Tunakiangalia kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu ambacho mwenyewe Allah anasema la yatihi albatilu min baini yadaihi wala min khalfihi tanzilun min hakimin hamid, yani hakiingizwi batili kitabu hiki toka wakati uliopita mpaka wakati unaokuja. Hiki kimeteremshwa na mwingi wa hikma, mwenye kusifika kwa sifa zote zilizokuwa na ukamilifu, ambaye ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndani ya Qur'ani huwezi kuona kasoro. Kasoro itapatikana kwenye vitabu vingine, sio humu. Humu hakuna kasoro, na ukisema humu mna kasoro, kasoro unayo wewe. Kama yule Safia Kawawa. Yule Safia Kawawa alisema eti kitabu cha Mwenyezi Mungu kifanyiwe marekebisho. Naona balaa hii, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hivi tunavyozungumza zamani yuko akhera. Wewe unaweza kufanyia marekebisho kitabu cha Mwenyezi Mungu? Alafu anasema kama wanaume wa Kiislamu wameruhusiwa kuoa wake wanne, na sisi vile vile turuhusiwe kuolewa na wanaume wanne. Safia Kawawa, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kumepita mambo katika mji huu, kumepita mambo. Alisababisha mpaka mauaji kule Zanzibar, watu karibu watatu walipigwa risasi. Hapa kumepita mambo hapa. Watoto waliozaliwa miaka 10, 12 iliyopita, 15, hata hawajui kumetokea nini katika nchi hii. Hii nchi imetokea mambo mengi ya ajabu ajabu. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaidhihirisha haki tu. Wayuhiqqu Allahu alhaqqa bikalimatihi walau kariha alkafirun. Mwenyezi Mungu siku zote ataidhihirisha haki kwa maneno yake haya, hata kama makafiri watakasirika, hiyo haidhuru chochote. Makafiri wakasirike, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atazidi kuidhihirisha haki tu.